Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye BM9 TV Online na segment ni From the Scratch, ambapo tunakuwa tunazungumza na wasanii kuanzia mwanzo walipoanzia mpaka hapa walipofikia. Na leo kipindi chako kipo na msanii Kella, pia ni mwanafunzi, hivyo utaenda kufahamu mengi kutoka kwake. Kella, karibu.
Thank you very much. Mimi naitwa Kella. Wengi wananifahamu kama Kella Tz na ni msanii wa Bongo Flava aka mziki wa kizazi kipya, na vile vile ni msanii wa MJ Records. Nashukuru kwa mwaliko.
Wewe ni msanii na pia ni mwanafunzi, wanakuchukuliaje wanafunzi wenzako ukiwa shuleni?
Mpaka sasa hivi tangu nianze mziki na tangu niingie chuo, kwa sababu nimekuwa nikifanya mziki pindi ambapo nipo chuo, sijakutana na situation ambazo labda marafiki zangu au watu ambao ninasoma nao wakani diss labda, au sijui ikaweje, labda zile fekechi tuseme na assume labda nimeomba peni alafu jamaa akaninyima, au si labda sina wa kunitoa lunch hiyo siku, labda nimekauka alafu rafiki yangu akanigomea. Vitu kama hivyo havijanitokea kwa sababu ni namna ambavyo unakuwa unajiset ili kuweza kuishi na wenzio. Mimi napenda kuishi vizuri na wenzangu, na ninaamini kwamba ninapokuwa na marafiki, marafiki ndo ambao wananipa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kujua maisha. Si unanielewa? Yeah, kwa sababu vile vile napenda kuishi na watu na napenda kuchangamana na watu. Nisipofanya hivyo hata mimi mwenyewe naona nitakuwa najikosea haki.
Unaweza vipi kumanage muda wako, muda wa kufanya interviews, muda wa kusoma?
Mimi kama Kella ugumu wake siuoni. Kwa sababu kwa mfano it can happen. Hata last time ilikuwa ni Jumamosi, I mean Jumatano. Alafu Alhamisi tena nikawa na mtihani mwingine mida ya asubuhi saa 5. Kutengeneza muda na kutafuta muda kwa ajili ya kazi na kwa ajili ya masomo ni mindset. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe mara ya kwanza nilikuwa naogopa, kwa sababu nilipokuwa naanza mziki nilihisi kwamba hivi kweli nitaweza? Cause hata my parents wenyewe walikuwa wanadhani kwamba labda huenda itafika wakati nitakuja ku give up. Nasema kwamba okay, labda nitachagua kitu kimoja. Lakini yote ni mindset. Unapokuwa una ile mindset kwamba muda fulani inabidi nifanye kazi fulani na siwezi nikaiacha. Hii kazi lazima ifanyike, au labda inabidi nisome, inabidi niende kwenye interview, au labda inabidi niende kwenye session. Vitu kama hivyo. If you decide, unapoamua mambo ndo unakuta yanaenda, na unapodhamiria kweli ukawa na discipline, mambo ndo unakuta yanaenda, lakini ukizembea unakuta yaendi. Kwa ni changamoto na inachukua muda, ni swala la kujifunza day by day. Mara ya kwanza mimi nilikuwaga mzembe. After all, nilikuwaga mzembe mara ya kwanza. Lakini baada ya kujifunza wakati fulani nikaona kwamba okay, kumbe kitu fulani nikikizembea sehemu fulani vile vile nitakwama. Kuna wakati unaweza kukuta hata ninapokuwa labda nina cancel interviews au ninapokuwa nina cancel mambo ya muziki ndo ninavyoona, na hata kwenye mambo ya shule ndo nazidi kuanguka. Kwa ni kitu ambacho ninapojikeep busy ndo ninavyoendelea kusonga. Mimi binafsi ndo imekaa hivyo.
Sipo peke yangu, hii ni talk show, nipo na baadhi ya watangazaji wenzangu.
Naona nyimbo zako zinapigwa kwenye channel nyingi za redio, televisheni. Wewe kwa upande wako umetoa hela au una connection au vile vituo hivyo vya televisheni na redio ni ndugu zako au kuna mambo mengine yanaendelea chini ya kapeti?
Hata mimi pia nilipokuwa ninaanza kujikita kwenye industry, nilikuwa nina mambo mengi sana ya kujifunza, ikiwemo hilo kwamba media itanipokea vipi au media itapokea vipi kazi zangu, iwe ni social media au media za kawaida. Kitu kizuri ni kwamba management ipo. Basically msanii kama msanii unaweza ukakuta kwamba kazi haziendi ikiwa kwamba labda hauna a strong management, hauna management ambayo itakusaidia na kukusimamia katika kazi zako. Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza ni management. Management ndio ambayo inaniokoa sana kwenye masuala ya distribution ya kazi, masuala ya sijui ifike wapi na imfikie nani na kwa wakati gani. Masuala hayo yote huwa ni management ambayo huwa inajipanga, na mpaka mwisho wa siku huwa kuna vigezo ambavyo katika kuvitimiza. Labda unaweza kukuta kwamba media fulani hawezi wakachukua nyimbo zako labda kwa sababu fulani. Mimi sio mtaalamu sana kwenye masuala ya media, lakini naamini kwamba kila media huwa ina vigezo vyake. Kuna wasanii ambao wana labda kuna aina za nyimbo ambazo labda watapendekeza kuzipromote na kusupport na vitu kama hivyo. Lakini mimi labda cha kusema ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu Kwa kuwa nimepata mapokezi mazuri katika media mbalimbali. Kuna wakati ni kwa nguvu zangu hata mimi mwenyewe, sio management peke yake. Kuna wakati mimi huwa ndo huwa natafuta media, ninazungumza nao, lakini kwa kuwa kuna vigezo ambavyo nilivipita na ndio maana wana support kazi zangu. Kwa hiyo ni jambo tu la kumshukuru Mungu, honestly.
Unazungumzia vipi? Si unasema ni kwamba ni jinsi wanavyokupokea, si ndio? Wewe umepokelewa vizuri. Na ni management ndio iko strong kukufanya exhibition, sijui distribution kwenye media mbalimbali, si ndio? Unazungumzia vipi wale underground musician ambao wanataka na wenyewe kutoka afu hawana nini? Hawana management.
Penye nia pana njia. Nilipambana pia. Tangu ninaanza kutoa wimbo wangu wa kwanza, Ukinimiss, ilikuwa ni wakati fulani hivi ambao nilikuwa najihisi kama vile sina wa kunisaidia. Wala si, yani sina wa kumtazamia, umeona? Kwa hiyo underground yoyote yule hatakiwi kukata tamaa. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa sababu hata kina nani, kina Chris Brown, kina Rihanna, kina Cardi, kina Nicki, wote waliwahi kuwa underground. Na kila msanii mkubwa lazima kuna sehemu ambayo alikuwa ameanzia. Kwa kila mtu ana njia yake ya kufika. Umeona? Kuhusu kupokelewa na media, it is obvious kwamba msanii kama msanii anaweza akapambana kwa kutafuta either management. Kuna wengine ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wana uwezo wa kujimanage wao wenyewe, wao kama wao. Na basically kama ulivyoniuliza kwenye swali lako la kwanza kuhusu masuala ya connection, connection pia ni muhimu. Kuna haja kubwa sana ya kuwa na connection na watu wanaofanya kazi kwenye media, kwa sababu hicho ndio kitu cha kwanza kitakachokupa platform ya kuweza kukutana nao na kukupa nguvu ya kuweza kuwasiliana nao mara kwa mara ili kwamba waweze kukukumbuka na kazi zako zipigwe. Mimi mara ya kwanza nilikuwa ni mwoga kuwatafuta watu au sijui ma DJ au labda kina nani, ma presenter hawa wa vipindi tofauti wa redioni, lakini ndio watu ambao wana push ngoma, umeona? Kwa mfano ma DJ ndio wanaopiga nyimbo kwenye club. Bila kumsalimia yeye, bila kuzungumza naye, mwisho wa siku unakuta kazi zako haziendi, unaishia kujilaumu, lakini kuna vitu vidogo tu ambavyo unaweza ukavifanya vikakusaidia ngoma yako ifike.
Hayo yalikuwa ni maswali kutoka kwa Maangamizi ama Jeni alikuwa anamuuliza Kella. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba hii ni talk show, tupo watangazaji wengi. King, karibu.
Ungeirusha tu. Okay. Kulikuwa kuna maswali kama matatu hivi manne, lakini nitapunguza yatakuwa matatu. Kwa hiyo naomba niulize moja kwa moja. Of course kuna swali nilikuwa najiuliza, kuna moment zipi ambazo zilimsukuma aweze kuandika punchline ambazo zinapatikana kwenye wimbo wa Ukinimiss? Kwa hiyo kuna mazingira fulani yalimsukuma akaandika wimbo wa hisia kiasi kile, au ni ubunifu tu ambao aliupitia akaandika ngoma? Kwa hiyo hilo lilikuwa swali la kwanza. Sasa swali la pili ambalo ningependa kuuliza ni kwamba kwa hali ya kawaida tu watoto wa kike wanapitia changamoto nyingi sana, changamoto nyingi sana. Kwa mfano, right, ningekuwa mimi mtoto wa kike, haki ya Mungu tena ningekuwa nimekwisha kata tamaa, afu ningekuwa nimetupiliwa kwenye dampo huko mbali sana, umeona? Lakini Kella inaonekana ni binti ambaye una ficha zako umezipangilia, una mipango yako, unataka kufika mbali, na asilimia kubwa watoto wa kike wanakata tamaa kutokana na changamoto ambazo wanazipitia kikazi. Kwa sababu wanaume nawafahamu, wanaume nawafahamu. Sasa Kella, nieleze kiufupi kwamba mpaka unafanikiwa kiasi hiki unawezaje kuhimili? Swali la tatu niambie tu kuna uhusiano gani kwenye filamu na music, kwa sababu najua unasoma film and television, lakini kitu ambacho unakifanya nakuta kama uko serious kwenye music vile. Je, filamu kwenye kozi yako unaifanya kama ziada tu au vipi? Au unafanya music afu unarudi kwenye kitu chako ambacho pia kimekuleta chuo? Shilingi ndio unaweza kaendelea.
Labda nianze na swali la kwanza kama ifuatavyo. Fulani hivi inaitwa Waja, na nilikuwa na rafiki yangu mmoja kipenzi ambaye tulikuwa tukishirikiana sana katika masuala ya darasani, masuala ya kishule shule na vitu kama hivyo. Yeye ndio alimark inspiration yangu mimi katika kufanya mziki. Mpaka jina ninalotumia sasa hivi, jina la Kella, limetokana na yeye. Na amekuwa ni mtu mkubwa na ni mtu ambaye ni kati ya wale watu ambao ninazidi kuwabeba, kusonga nao mpaka hata mwisho wa siku tukifika huko tunakumbukana kwamba okay, tumepata chochote kitu tutakula pamoja.
Wimbo wa Ukinimiss aliuandika yeye kama shairi. I'm proud to say kwamba alikuwa ni rafiki ambaye alinifungulia njia ya kuja kupata wimbo wangu wa kwanza. Aliandika wimbo wa Ukinimiss, lakini haikuwa kama wimbo, aliandika tu kama shairi. Mashairi yake yalikuwa mazuri, yalikuwa ni ya Kiingereza. Mimi nilipoona nilipenda, na nilipopenda nikasema acha ni fix, niitengeneze kwa Kiswahili. Yale maneno ya kwanza yale nikukute mtoni, tuliporusha mawe yetu pembezoni. Basically ilikuwa imelenga sana mambo fulani hivi kama mandhari ya wimbo wa Ukinimiss unavyoongelea. Ilikuwa hivyo hivyo. Nilipofika MJ Records mwishoni mwa mwaka 2016 niliposign mkataba, na nadhani ilikuwa ni mwaka juzi, mwaka 2017 nadhani ndo wakati huo tulianza kurekodi wimbo wa Ukinimiss. Daxo alinifuata, alikuwa anahitaji utofauti katika uandishi, kwa sababu yeye katika production zake nyingi alikuwa hana wimbo wenye mandhari ya kiutofauti. Umeona? Akataka nimwandikie kitu ambacho kitalingana na mazingira ya porini, wapendanao wanapozungumzia maisha yao, lakini katika mazingira hayo yani ya kiporini porini, mazingira ambayo hayajazoeleka hivi yani, si unanielewa? Aliponiambia kitu kama hicho, mimi at once nika click, nikamwambia hey, mbona mimi nina kitu ambacho nimeandika na nilikiandika na rafiki yangu muda tu na nimekuwa nacho, na nikahisi labda huenda kuna kwenye daftari langu utakuwa labda umepitia, kwa sababu wakati huo nilikuwa nina nyimbo kama 70 hivi kwenye kidaftari fulani hivi, yani mpaka kimeanza kuchanika, yani kimechanika yani mpaka sasa hivi, lakini matunzo yapo. Kwa hiyo nilihisi kwamba ameona, lakini baada ya muda nikamuonesha kwamba okay, this is my piece, do you think we could make something? Akasema yeah sure, tunaweza tukatengeneza kitu. Ndio ikawa ndio mwanzo wa Ukinimiss. Tukasaidiana kutafuta melody juu kwa juu pale, nikaimba Ukinimiss. Ilianza tule kama ukinimisi, kama ukinimisi. Yani sikutegemea hata kwamba ingekuja kuwa labda wimbo fulani hivi kama pop. Nilijua kwamba ungekuja kuchangamka na nini. Tulianza na piano, alinipa tu kama kodi mbili tatu hivi, lakini mwisho wa siku ndo tukautengeneza. Kwa hiyo mazingira yalikuwa ni hayo, hakukuwa na jipya. Labda nikienda straight kwenye swali la pili, mimi kitu ambacho namshukuru sana Mwenyezi Mungu ni kwamba mimi ni Kella, umeona, na ninafurahi kuwa Kella, na ninafurahi kuwa msichana ambaye nimeishi katika mazingira ya kubanwa tangu mdogo. Mimi mamangu ni mkali, mamangu ni mkali sana kama mbogo, mkali sana na hanaga kabisa matani. Aliwahi kunipa zile warning tangu utotoni kwamba mwanangu, nikija kusikia swala fulani swala fulani, mimi kwangu mimi cha moto utakiona. Yani cha moto kiko pale pale. Yani kwa geti kali hatari sana. Actually mpaka leo ni geti kali. Basi tu. Ninashukuru kwa kuwa nimepata kujifunza kupitia makosa ya wenzangu. Nimepata kujifunza kupitia kukanywa na nimepata kujifunza kupitia hata experience. Ninapokuwa okay, kwa mfano labda nikiamua okay nifanye kosa basi cha moto kweli nakiona. Umeona? Kwa hiyo changamoto wanazopitia wasanii wa kike ni nyingi, lakini cha muhimu ni kuwa na discipline. Discipline ndio kitu cha muhimu. Unapokuwa na discipline na unapojua malengo yako kwamba okay, mimi my mind map imekaa vipi, kwamba nimeistructure kwamba nitakapopitia hapa nitakuja nitafika hivi na vile. Dreams work. Kila ndoto hutimia. Ni wewe tu kuweka focus yako na juhudi yako. Ukikaa kama mtu wa kufikiria au kuyawaza ya zamani au kuyawaza labda changamoto unazopitia, unakuta mwisho wa siku una delay tu muda wako wa kuweza kufika. Changamoto wanazopitia wasichana ni wengi. Mimi nikabahatika mwaka huo 2016 nilifanya ngoma moja tu katika studio ya kawaida. It was just a local studio ambapo ndio mara yangu ya kwanza kwenda kutoa hela katika kuendeleza sanaa yangu. Ilikuwa ni mara ya kwanza na nadhani ndio ilikuwa ni mara ya mwisho kwa wakati huo. Nilipofanya tu ile ngoma yangu ya kwanza ikaishia kuwa demo. Nikarudi shule. Niliporudi baada ya wakati wa likizo nikapigiwa simu na yule producer. Akaniambia, wewe kuna producer mkuja hapa mkubwa alikuja akasikia ngoma yako, amependa uimbaji wako, amependa uandishi, amependa sauti, amependa kila kitu na anataka kusign kwenye lebo. Namshukuru Mungu kwa kuwa producer huyo alikuwa ni Daxo Chali.
Na nilipoingia MJ Records, wote pale kina Marco, sijui kina Zacha, kina nani, wote ni kama ndugu na ni watu ambao wanapenda sana kuheshimu watu. Mimi nimekuwa kama mdogo wao. Kwa changamoto za mapenzi, changamoto sijui za kukataliwa, za kunyanyaswa au labda kudharaulika na vitu kama hivyo havijanikuta. Kwa ni kitu ambacho kila siku ninakikumbuka na ninakiheshimu kwamba kuna wakati nilitoka katika hatua ambazo wenzangu hawakuzipitia. Kwa ni kitu ambacho kila siku kinanipa moyo kwamba endelea kupambana kwa kuwa mwanga upo kwa ajili yako. Labda kitu cha tatu, swali la tatu ulikuwa umesema kuhusu shule na mziki. It is very obvious. Hata mwenyewe kuna wakati wanajiulizaga, hivi kwa nini hata sikusomea mziki? Maana yani it's awkward ujue. At some point it's awkward. Mimi nilitaka kusoma sheria. I'm serious. Nilitaka kusoma sheria. Na I still find myself awkward kwa kuwa like, what was I thinking? Kuna muda najiuliza hivi nilikuwa nafikiria nini lakini. Hata hivi ninaposoma filamu kuna muda najiuliza hivi nilikuwa nafikiria nini? Kwa sababu ninaposoma filamu sasa hivi ndo nimeanza kuona umuhimu wa kuanza kujifunza masuala ya muziki, kujifunza sijui piano, nimeanza kusoma piano classes mara moja moja najifunza. Kuna masuala ya kujifunza noti sijui zile za muziki. Mimi kuna muda ninakuanga napotezwa kabisa. Naona wasanii wenzangu kidogo wanajua mambo ya key, sijui range, octave, sijui imeshuka imepanda na nini. Mimi nakuaga sielewi kitu. Wakati huu ndo ambapo nimekuja kuona umuhimu wa kusoma muziki. Lakini sio kila kitu, sio kila jambo unalokutana nalo au Mwenyezi Mungu analokuwekea kwamba inakuwa ni kosa. Hapana. At the same time mimi ni mpenzi wa filamu na tangu utotoni nimekuwa nikitazama sana filamu za huko mambele pamoja na baba. Babangu ndo ambaye amenikuza katika kupenda filamu sana sana. Kwa hiyo ikanibidi sasa nianze kutwist ndoto zangu kwamba okay, kwa sababu ninasomea filamu, je, baada ya kumaliza masomo ya filamu nitataka tena kusomea mziki? Hapana. Au nitataka tena kusomea sheria au kingine? Hapana. Kwa hiyo cha muhimu ni kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kupenya kupitia filamu ikiwezekana. Kwa hiyo malengo yapo hapo baadaye, ikibidi natamani nije kuanza kwa kufanya film production kupitia mziki wangu. Ninapenda sana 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 kufanya video kama Ukinimiss. Ninapenda sana kuweka story katika nyimbo pamoja na filamu. Ninawaheshimu sana madirector wakubwa ambao wana utofauti katika kazi zao. Na nadhani panapo majaliwa nitakuja kushirikiana nao katika hizo kazi. Kwa hiyo malengo yapo na cha muhimu ni muda.
Tumesikia na kuweza kuona maswali kutoka kwa Maangamizi pamoja na King. Tofauti na hao tupo na J Star ambaye pia ni mmoja wa watangazaji hapa hapa BM9 TV Online. J Star,
Kwenye nyimbo zako ambazo umezitoa, nimeona umetumia sana semi, yani hauendi direct kabisa kwenye maana halisi. Umetumia semi, mafumbo mafumbo. Je, nataka kujua ni wewe ambao umetunga hizo nyimbo au kuna mtu anakusaidia?
Ninafurahi sana pindi ambapo ninapokuwa naandika kitu au nafanya kazi na Watanzania wakakipokea katika namna tofauti. Mimi napenda ku raise questions na natamani sana ije kufika siku nije kutunga wimbo kama ule wa This is America. Unaona? Ladha kama hizo. Mimi ndio vitu ambavyo vinanichangamsha na ndio vitu ambavyo vinanifurahisha sana katika uandishi. Kwenye wimbo wa Mlevi kwa mfano, actually nyimbo zangu zote zipo straight, lakini kwenye wimbo wa Mlevi mtu yote anaweza akaupokea kwa namna tofauti, kwa sababu ulevi kama ulevi ni aina ya addiction. Wanasema urahibu. Mtu mrahibu ni mtu ambaye yuko addicted na kitu fulani, hawezi kujitoa. Unaweza kukutana na mlevi wa labda pombe au mrahibu wa pombe, mrahibu labda wa madawa ya kulevya, mrahibu wa bangi, kitu chochote ambacho kinaweza kikawa kikamfanya mtu awe addicted. Wimbo wa Mlevi ni wimbo ambao umekuwa na mapokezi makubwa kwa sababu umewagusa sana sana wale watu ambao ni walevi au yote mwenye historia ya mambo ya kilevi, mambo ya ulevi, au labda ana mtu ambaye labda amepitia masuala hayo. Kwa hiyo unaweza ukaifikiria labda kwa namna tofauti. Unaweza ukafikiria kwamba labda nilikuwa nawatetea walevi, au at some point sio mlevi peke yake kama mlevi wa pombe, lakini kiufupi mtu anaweza akaelewa katika upande wa kwamba mimi kama mimi nilichokuwa na aim ni nini? Mimi nilikuwa na aim kumtetea Mtu ambaye amekutwa na hilo janga, kwa sababu sio kitu kizuri ujue mtu unapokuwa addicted. Mimi najaribu kumtetea kwamba okay, unaweza ukawa unamnyoshea vidole huyu mtu kwamba ni mlevi, lakini unajua amepitia nini? Je, kama wewe ndio uliyemsababishiaje kuwa mlevi? Umeona? Je, kama alikuwa ana kitu ndani yake ambacho ilimbidi mtu kama wewe ndio umsaidie ili kimuondoke aweze kupona, lakini ukamdharau. Lakini cheki sasa hivi amejiingiza katika haya mambo, utamsaidiaje? Utaishia kumcheka? Utaishia kumnyoshea vidole? Kwa hiyo Mlevi ni wimbo fulani hivyo tofauti sana. Mbali na Ukinimiss na Chambua Mchele, Mlevi ni wimbo fulani wa tofauti sana. Na utofauti wake nazidi kuona kwa sababu hata mapokezi ni makubwa. Mbali na kuwa wimbo wa hisia, pia ni kama benga. Ni wimbo fulani hivi ambao Watanzania wengi wanapenda kuzicheza na kuzisikiliza, wazisikie kwenye club, wazisikie maeneo mbalimbali. Mtu anapenda akisikia wimbo umchangamshe. Umeona? Kwa hiyo ndio wimbo wa Mlevi. Kiufupi, kati ya nyimbo ambazo labda huenda zimegusa sana hisia za tofauti, Mlevi could be the choice.
Labda ningependa nikuulize swali la mwisho. Je, wewe katika kuanza kwako kwa mziki na mambo unayoyaimba, unajua fasihi ni kioo cha jamii, kwamba unachokiimba ambacho kipo au kimekutokea, si ndio hivyo? Je, katika nyimbo zako wewe umeshaitendwa kwenye mapenzi au rafiki yako ukapenda kuimba hivyo?
Sijui hata nianzie wapi, lakini mimi katika masuala ya mapenzi kiukweli nimewahi kutendwa na lakini haikuwa sababu ya mimi kuimba nyimbo hizi tatu za kwanza, iwe ni Ukinimisi au iwe ni Mlevi, hapana. Kuna nyingine zinakuja tu kama idea kwamba ukajisikia kuimba kitu fulani ukaimba, au labda kuna nyingine unakuta labda una wazo la kuwaimbia Watanzania kitu fulani kwamba mimi nahisi kwamba kuna topic moja hivi ambayo haijawahi kuzungumziwa. Umeona? Kwa mfano wimbo wa Chambua Mchele ni wimbo wa sherehe, wimbo wa nini wa ambao unaweza kutumika kwenye harusi, lakini nyimbo za harusi tumezisikia nyingi, ila sio kila mtu ambaye amegusa kwenye swala la kama niloongelea mimi. Mimi naongelea mshenga, kwamba mshenga anakuja, kwamba mama ajiandae. Kwa hiyo sio harusi kama harusi, lakini kama kuchumbiwa. Kiufupi kweli niliwahi kutendwa kimapenzi, na kuna nyimbo nyingi sana ambazo nimeziandika binafsi tangu kitambo ambazo ziligusa sana maisha yangu ya kimapenzi. Huenda labda muda ukiwadia nitaanza kuzirelease na labda nyingine nitaanza kuzirecord mahali tofauti, I mean studios tofauti, ili kwamba niweze ku at least nione kama okay, hisia nilizonazo is it common, zitawagusa watu wengine kama zilivyowagusa labda kwenye hisia zangu za kwenye Ukinimiss na pamoja na nyimbo nyingine. Kwa hiyo ni fekechi fekechi hivi ambazo zipo lakini hazipo, tunajaribu kuzipotezea. Na unajua mapenzi yapo bwana, mapenzi yapo. Unasema mapenzi kama kikohozi hayafichiki. Mimi kama nani nisiyependa? Umeona? Kwa hiyo kifupi ni hivyo. Asante kwa swali.
Kwenye video ya Ukinimisi mle ndani nimemuona Chadi Black. Chadi Black ninavyomjua mimi, kama ninavyomfahamu mimi, ni mtu msarabu sana. Of course anapenda watu, anajali. Kwako wewe ulimpatapata vipi na ilikuwaje kufanya naye kazi ukaamua kusema kwamba kwenye video namweka Chadi Black?
Wow. Kwanza natumaini Chadi atakuwa anaona hiki kipindi. Maana kama bonge la shavu. Chadi ni mwanangu sana. Na nilifahamiana naye tangu tulipofanya kazi ya Ukinimiss. Otherwise kabla yake sikuwahi kumjua. Mimi kabla ya kusafiri kwenda Magoroto, siku moja kabla yake, alikuja director Frank Papushka na alikuwepo yeye pamoja na assistants wake, na tulipokuwa tumeshazungumzia kuhusu video, akanionyesha tu kwamba kwenye picha kwamba huyu ndo atakuja kuwa muda wako, kwamba kwenye video huyu ndo ujipange, huyu ndo mchumba wako. Umeona? Kwa hiyo before sikuwahi kumjua, lakini afterwards kazi tuliyofanya kwa kweli ilikuwa ni nzuri na mazingira yetu ambayo tulifanyia kazi yalikuwa ni mazuri sana. It was very conducive. Chadi ni mtu poa, mtu peace, tukajenga ka urafiki ketu, na nadhani labda otherwise baadaye nitakuja kufanya naye kazi tena kwa sababu ninampenda na ninaheshimu sana kile anachokifanya. Na kizuri ni kwamba hata yeye pia anaikubali kazi yangu.
Ni wimbo upi ambao unaupenda sana? Alafu utupe ladha kidogo.
Okay. Wai tena uko mzima, waje mapema, tuonane tena yeah.
Walike na mtaa mzima, ujirani mwema, waje mapema, yeah. Oh, chambua mchele, mama chambua mchele, chambua mchele. Mshenga nakuja leo, chambua mchele, mama chambua mchele, chambua mchele. Mshenga nakuja leo.